Waambie tu kwa sababu umeamua kuchagua redio moja tu ni 92.9, au sio bwana? Goba Zene Micho Bangs Heavyweight Balozi ndo la kwangu jina. E bwana, hii hapa inaitwa The Smash Weekend. Kama unavyojua bwana, weekend najua time hii hapa hii utakuwa umechill pale kati nini, wengine wako zao na shusha moja moto moja baridi, lakini labda nikwambie tu kwamba katika hizi Smash Weekend leo tunapita na zile za kale, story ya kale. E bwana, mimi nadhani watu wengi sana mnamjua D-Knob. Sasa nikupe story kidogo ya D-Knob kipindi anaingia pale FM studio chini ya mtu mzima Mika Alexander Kari, hapa namzungumzia Mika Mwamba. Sasa mwanetu D-Knob bwana, kidogo mwanzoni kati anaanza kama vile alikwama baada ya kupata korabo yeye na Mez B, ile ilikuwa ni 2001, ngoma ikwenda. Ilipofika mwaka 2003 Mika akamwambia, "Yo bro, nakupa nafasi ya mwisho, kama usipotoboa this time around basi utatoka kabisa." Mika akaja na track ambayo ilifanya vizuri sana, nayo utakuwa shahidi, inaitwa Elimu ya Mtaa, yani navuta system na ndoto kede. Najua wale wazee wa zamani watakuwa wanakumbuka. Baada ya hapo Mika sasa ndo jina lake likavuma na tukaona baada ya Mika Alexander Kari, hapa namzungumzia Mika Mwamba, kuondoka Bongo 2004, basi mtu mzima D-Knob akapata tena record label nyingine pale MJ Record, hapa namzungumzia kwa Master J. E bwana, wewe kijana ambaye time yuko nyumbani alafu una kipaji cha mziki afu design kama vile yani una sita sita fulani hivi, I say blow, usikate tamaa kwa sababu mtu mzima kuitwa D-Knob alianza huko nyuma tokea mwaka 99, lakini mwaka 2003 ulikuwa ndo mwaka wake wa mafanikio kabisa. Agoba Zene Micho Bangs Heavyweight Voice of the Ladies Balozi ndo la kwangu jina. Bwana, tunapata playlist kali kutoka kwa DJ mkali kabisa, alafu nikirudi na kuja na masuala ya international. Akrrr.